Nadhani mimi sina haja ya kusema maneno mengi kwa sababu mimi kule ni mshereheshaji, mburudishaji. Na unalijua mimi tena kwa wanawake wenzangu, sikwambii kina baba na waburudisha, sikwambii wanawake wenzangu. Maana yake sichagui, si kijana, si mzee, mimi wote na uwezo wa kuwaburudisha. Kwa hiyo lazima mnapokuwa na kitu mnazungumza na nini la kuburudisha muhimu. Sanaa ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu kuweka akili zao vizuri, kusikiliza maneno yetu yapate kutuingia, maana na sisi vile vile wasanii wengine tunapokwenda pale tunapata pia faida tunapata faida ya kuweza kujiendeleza zaidi. Maanake sasa hivi huwezi kutegemea kuimba tu. Kuna mambo mengine lazima usome na wewe kwa wenzio. Kwa hiyo mimi najulikana ni mburudishaji. Mimi mwanamke bwana, taipu yangu ake girl professor na King'asti na dono adono. Kwa mimi pale kazi yangu ni hiyo.
Kudonoa donoa.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Asanteni.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Mohamed Kamilagwa, ni mwakilishi wa kampuni ya Silent Ocean iliyopo China na Dubai. Tuna kampuni yetu inaitwa Kilimanjaro Star Cargo. Tunafanya shughuli za usafirishaji wa bidhaa kutoka China kuleta hapa Tanzania kwa wajasiriamali na viwanda na watu mbalimbali. Tupo katika kushirikiana na Chocolate Princess, Sister Mboni na wakina mama katika tukio lake hili litakalofanyika tarehe 19 pale Dodoma, kuwakusanisha wakina dada na wakina mama kwa ajili ya kuhamasishana. Sisi tunaamini kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Rais, anataka azalishe mabilionea wengi. Sasa sisi katika kampuni yetu tunaona wakina mama wengi wana struggle, wanafanya biashara mbalimbali. Kupitia Silent Ocean huwa tunarahisisha kuwasaidia na kuhakikisha kwamba wana prosper katika biashara. Kwa hiyo tumeguswa na tukio hili kwa munajimu kwamba moja ya kitu cha msingi kabisa tunataka tuone mabilionea pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais, wakina mama wakiwepo katika mabilionea kwa kutumia mgongo wa kampuni yetu ya Silent Ocean, ambapo wengi wanafanya vizuri na wanaendelea vizuri kwa kutupa bidhaa zao, mitambo yao na vitu mbalimbali kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo ushirika wetu katika tukio hili ni katika tu kuongeza nguvu na kuhamasisha na kuwa sehemu ya hamasa kwa wanawake katika kuelekea kuwa mabilionea kama awamu hii ya tano inavyoelekeza. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Princess Chocolate kutupa hii nafasi, Sister Mboni, dada yangu Hadija na Sheila Illusion ni miongoni mwa mifano wa wapambanaji wa kina mama, ambapo nahisi wao wanataka kuzalisha watu wa aina yao kama wengi ili tuweze kufika mbali kama nchi. Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Karibuni sana Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Nashukuru
Sana mdogo wangu Mboni, nimekuwa namuona tangu anakuwa na kuanzisha hii platform ya Sauti ya Mwanamke. Kwa kweli ni jukwaa zuri sana la kuwawezesha na amegusa maisha ya wanawake wengi nchini. Nimekuwa naye tangu anapoanza na kipindi chote tunazunguka naye mikoani katika kutoa inspiration kwa wanawake wenzangu. Nimeona jinsi gani kwenye peji yake na wengine physically wanakuja kutoa ushuhuda jinsi gani Sauti ya Mwanamke imewagusa. Kwa mwaka huu mjini Dodoma tuna theme ya nini ni mwanamke kujiamini. Kama mnavyojua, mimi nikiwa mjasiriamali, wanawake wengi hasa wafanyabiashara hata wanaume tumekata tamaa kutokana na corona, na mwaka huu umekuwa na mitikiso mingi sana kwenye biashara. Kwa hiyo wanawake wenzangu Dodoma, naomba mjitokeze, mje msikilize katika yale utakayopata pale, pengine moja itakusaidia katika kuanza mwaka vizuri na unaweza ukakabiliana na changamoto zote tunazopitia sisi wajasiriamali. Kwa hiyo Naombeni tarehe 19 Jumamosi, ukumbi wa Royal Village, tarehe 19 Disemba, tujumuike sote kuanzia saa 6 mchana. Shughuli itakuwa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa ngapi dada?
Mpaka saa 1.
Mpaka saa 1. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kuomba ruhusa mapema, njoo tufurahi. Takuwepo mama yetu HADIJA_KOPA na wazungumzaji wengine wengi. Kwa hiyo naamini kwa kuja kujumuika nasi utaumaliza mwaka vizuri na utaanza mwaka vizuri. Utapata vitu vizuri kwa kweli. Tubadilishane mawazo na tufurahi kwa pamoja. Asanteni.
Nashukuru, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na pia nishukuru waandishi, wanahabari wenzangu kwa kuweza kuja kunisapoti kwa siku ya leo. Sina kikubwa sana, lakini ni kikubwa kwa upande mwingine. Mimi Mboni Masimba, CEO wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa kipindi cha The Mboni Show na pia waandaaji wa event ambayo inaitwa Sauti ya Mwanamke. Sauti ya Mwanamke ni event ambayo tumeianza tangu 2016. Show yetu ya kwanza ilikuwa Mwanza, 2017 tukafanya Arusha, 2018 tukafanya Mbeya, 2019 sikuweza kufanya kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo this 2020 tunafanya tena, tumerudi tena kwa kishindo, kwa nguvu sana. Tutakuwa Dodoma ambao ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 2020 pale Royal Village. Kwa hiyo niko mimi na timu ambayo mara nyingi nashirikiana nayo. Niko na mamangu HADIJA_KOPA kwa upande mzima wa burudani. Nimefanya naye Mbeya na safari hii tunaenda wote Dodoma. Niko na anti yangu Sheha Illusion wa Love Touch Manjano, ni one of the motivation speakers ambaye anapendwa na ni kioo cha jamii kwa sababu amefanya vitu vingi, na yeye pia amezunguka nadhani mikoa mingi ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta wasichana ambao waweze kujikimu wenyewe kwa swala zima la mambo ya urembo. Kwa hiyo nimefanya naye karibia mikoa miwili mitatu nadhani, na hii Dodoma tuko nao. Najua shughuli kama hii ya Sauti ya Mwanamke naifanyia Dodoma, umeona eh? Ni kosti, kuna gharama, lakini namshukuru Mungu niko na wadhamini wangu ambao ni wakubwa, wameweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine sisi Sauti ya Mwanamke tuweze kutoka Dar na kwenda Dodoma. Tuna motivation speakers tofauti tofauti. Nitakuwa na Share Illusion, nitakuwa na Pendo Kiando kutoka Mbeya, nitakuwa na Sela Jeremia, Mama Victor, nitakuwa na Salome Furniture ambaye yuko kule kule Dodoma, nitakuwa na Mwasu Mavere, huu ni dereva wa bajaji lakini yuko kule kule Dodoma, na pia tutakuwa na Shilole, leo amepata udhuru kwa hiyo hatukuweza kuwa naye kwenye press, naye ni mmoja wa motivation speakers wetu. Kwenye upande wa entertainment, mama yetu HADIJA_KOPA tutakuwa naye. Na unajua wanawake tunapokutana bwana, tuna mambo yetu lazima tuongee, mambo ya kumtengea chai mume na nini. Kwa hiyo atakuwepo Bi Fatma, atakuwepo na Bi Chau. Naomba nitambulishe wadhamini wetu ambao tuko nao kwenye Sauti ya Mwanamke. Dada yangu Irene kutoka Absa Bank, kaka yangu Mohamed Kamilangwa kutoka Silent Ocean, kaka yangu Besti kutoka CFM. Kwa hiyo ndio hicho ambacho leo nimeamua niwaite na wao waweze kuzungumza maneno mawili matatu, kwa nini Mboni, kwa nini Sauti ya Mwanamke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.